Tumeongeza magoli na pointi, lakini shida yetu si magoli sasa hivi, kwa sababu pointi hazina maana tena, ila kwa sababu tunazihitaji tutaendelea kuzichukua kwa sababu zipo. Zisingekuwepo tusingechukua, lakini kwa sababu zipo, ila shida yetu si tunataka magoli zaidi, na tunataka kila mchezaji afunge sasa hivi, kwa sababu mechi za burudani hizi. Tunataka tumalize vyema ili tuje tuanze vizuri tena msimu ujao. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wanapambana sana.
Katika mechi zilizobaki, labda pengine kuna mchezaji yoyote ambaye unatamani aweze kumalizia katika mechi hizi ambaye hajapata nafasi kwa kikosi cha kwanza kwa upande wa Yanga?
Mimi nafikiri ni vile vile tu, atakayepangwa ndo huyo huyo, atakayekuwa hajapangwa ndo huyo. Tunasubiri ni mwalimu sasa maamuzi yake yeye sasa kwamba atampanga nani, kwa sababu Yanga mchezaji aliyoko benchi ni wa moto, aliyoko ndani wa moto, wale ambao hawapangwi kabisa pia nao wakipata nafasi wanakuwa wa moto, kama tulivyoona leo akina Baka wamecheza mpira mkubwa sana, unaweza kusema labda ametoka nje, lakini ni wa hapa hapa ule mtoto wa Zanzibar Baka apiga mpira mkubwa sana, na wengine wote wamepiga mpira mkubwa. Kwa hiyo hii ndo maana halisi ya timu kubwa. Unakuwa na wachezaji wakubwa, wachezaji wote wanakuwa wazuri. Yeah.
Feisal Salum Toto bado anaendelea na tabia yake ya kufunga magoli ya ajabu, yani magoli ya kusumbua magolikipa. Unadhani kitu gani ambacho kinamfanya aendelee kubaki Tanzania kwa kiwango chake?
Ni muda, mimi nafikiri ndo muda unafanya aendelee kubaki Tanzania, kwa sababu ana kila sababu ya kwenda kucheza Ulaya au kama hapa Afrika timu kubwa, na timu nyingi nafikiri zinamtamani, ila mimi naona ni ofa tu, wanakuwa hawafiki ofa. Lakini kama kuna ofa ambazo zitakuja kubwa zaidi, Feisal anakwenda nje, na yule si hatuwezi kumtoa kwa sababu aende nje, hapana. Kile ni kipaji kikubwa. Na yule ni mchezaji ambaye anahitaji heshima, ni mchezaji ambaye anahitaji pesa nyingi sana kwa umri ule. Kwa hatuwezi kumuuza tu kirahisi rahisi milioni 800, milioni 700, milioni 900, haiwezekani. Lazima ofa ziwe kubwa zaidi kama kiwango chake. Mtu akifika kwa mfano bilioni 1.5, bilioni 2, lazima atauzwa tu, na muda utafika atauzwa hiyo bei.
Leo Haji Manara alijinasibu kabisa kwamba kiwango cha Feitoto gharama yake ni bilioni 1 thamani yake. Vipi, amekubaliana na hilo? Na je, kama ni hivyo, unadhani wakati wake sahihi wa Feitoto kuweza Yanga kuweza kumwachia, unadhani ni kwa sababu bado klabu haijapata ofa au ni nyinyi hamjataka kumuuza?
Ofa nyingi, hata Manara alisema ofa ni nyingi, lakini kitu ambacho watu wanakuja na milioni 800, milioni 700, milioni 900, wakifika bilioni 1 okay, wanamuuza Yanga. Sidhani kama watamwacha, watamuuza na lazima auzwe timu ambayo tunaona kabisa kwamba kipaji hichi akiendi kufa, kipaji kitakwenda kuendelea, afike mbali zaidi. Ndio malengo ya Yanga na Feisal mwenyewe nafikiri.
Sure Boy kutoka Azam mpaka Yanga moto ni ule ule, na katikati pale amepamiliki vizuri sana. Labda una lipi la kusema kuhusiana na Sure Boy?
Sure Boy ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkongwe, mchezaji anayejua vizuri Tanzania, anayejua vizuri ligi. Ni wakati wake naye wa kwenda kucheza nje nafikiri. Amefanya maamuzi sahihi sana kuja kucheza kwenye timu ya wananchi, kwa sababu wananchi malengo yetu msimu huu ni kwenda mbali zaidi ya hapa au mbali zaidi na watu wanavyofikiria. Sidhani kama wana malengo ya kuishia robo. Mimi nafikiri nusu finali na finali ndio kitu ambacho anakilenga. Kwa hiyo Sure Boy atakuwepo wakati Yanga inafika finali. Hivyo atapata nafasi ya kuonekana na watu wengi na timu nyingi najua tu lazima zitaleta ofa, atauzwa naye pamoja na Feisal.
Usajili wa Lazaro Kambole ambaye anasemekana kwamba pengine hana historia nzuri kwa alikotoka, lakini kaja Yanga wakiamini kwamba anaweza kufanya maajabu makubwa. Vipi, unahisi anaweza akasaidia klabu bingwa?
Hiyo ni mchezaji mkubwa sana. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Wao wamemsajili Moses Phiri ambaye ni mchezaji wa ndani wa Zambia. Lakini Kambole alikuwa anacheza soka la kulipwa nchini South Africa, PSL. Kwa hiyo hawezi kumlinganisha Kambole na Moses Phiri. Kambole ni level ya juu sana. Tofauti na watu wanavyodhani tu wanadhihaki, lakini ukitaka kuangalia Moses Phiri katoka wapi? Katoka Zambia. Kambole katoka wapi? PSL South Africa. Kwa hiyo ni level mbili tofauti. Kambole ana uwezo mkubwa kushinda hata huyo Phiri mwenyewe.
Vipi
Morrison kuna sadikika kuwa anarudi katika kikosi cha Yanga, na sasa hivi Yanga kumekuwa na ushindani mkubwa sana kwenye masuala ya namba. Unamwambia nini Morrison wakati anarejea katika Yanga ukiwa kuna wakina Aziz Ki nao pia wanasadikika kujiunga na Yanga?
Morrison alivyoondoka alisema amekwenda chuo, si ndio? Kapiga miaka miwili kamaliza na rudi kufanya kazi Yanga. Ule mpira mliokuwa mnaona anacheza kule Simba Morrison, ule ni wa shule ule. Sasa mpira wa kazi anakuja kucheza Yanga, na tuna imani naye na tunaamini kabisa kama atarudi Bernard Morrison, tutanufaika sana wananchi na tutakifaidi kiwango chake, na tunaamini kabisa kupitia Morrison na wachezaji wengine wakiungana, Yanga itakwenda kufika mbali, kwa sababu zile level si ndo tunazitafuta. Hatuamini wananchi kama kuna timu Tanzania inaweza kumiliki mchezaji mwenye kiwango kikubwa kama Morrison zaidi yetu sisi, na tutaendelea kuamini hivyo na tutaendelea kuamiliki wachezaji wazuri, na wengine watabaki wanatushangaa tu au wengine watakuwa wanaona wachezaji wazuri kwetu. Yeah.
Shukrani sana.